Vijana haya, vijana, hebu tusalimiane hewani.
Hai.
Kinachonishangaza ni kwamba kuna mtu ni kijana na hana ujumbe wala taarifa ya kwamba yeye ni kijana. He is not aware that yeye ni nini? Ni kijana. Unajua kuna watu wana ile dhamiri ya kwamba ukioa, ukioleka, wewe ni si nini? Who told you? Hey, Mungu atusaidie sana. Mungu afanye nini? Atusaidie sana. Tukutane paradiso,
Tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni.
tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza,
Tukutane ufike mbinguni juu.
Mkakwa. Hey. Wangapi wanajua huo wimbo? Unaimbaje? Tukutane paradiso, tukutane
Tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni. Tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu hakuna
wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Okay. Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena. Kwa hivyo binafsi nina furaha sana kukuwa katika kanisa hili kwa juma moja. Tumeweza kuzuru nyumba ya wapendwa. Kama hatukufika kwako na hukutuona kwako, kumaanisha
Haukuwa.
haukuwa. Kama haukutuona kwako, kumaanisha haufanya. Lakini tulifika. Tulifanya nini?
Tulifika.
Tulifika. Leo ikiwa ni siku ya mwisho katika juma hili. Leo ikiwa ni siku ya nini?
Ya mwisho.
Ya mwisho ambayo tumekongamana kwa ajili ya ibada. Nahitaji ya kwamba sote tutakapotoka hapa leo tuwe tumefanya nini?
Tumebarikiwa.
Tumebarikiwa. Praise the Lord. Praise the Lord once more. Kwa hivyo wale ambao wananiona kwa siku ya kwanza, mimi ndio naitwa Nehemiah Nyongesa Shikuku. Hayo ndio majina ninayoyatumia kwa sasa kwa ajili ya utukufu wa nani?
Mbingu.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mbingu.
Kuna wale ambao tumetangamana nao, niliwaambia kwamba kabla mbeleni sikuwa natumia hilo jina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nahitaji msomaji tuweze kuingia kwenye mahubiri yetu ya siku ya leo. Nahitaji msomaji aweze kuchukua kipaza sauti, alafu tuanze tuingie kwenye ibada yetu, kwenye mahubiri yetu ya siku ya leo. Hebu na tuombe. Baba Mungu unayetupenda, tunasema ni asante kwa ajili ya upendo wako. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ibada ya leo tunaikabidhi mikononi mwako. Nena pamoja nasi, zungumza pamoja na kanisa lako. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo fungu letu kuu linasemaje? Kitabu cha Luka 17, 26 na 27. Luka 17, 26 na 27. Inasemaje?
Luka 17:26, Biblia inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Ndio. Wapendwa, ni kwamba kama ilivyokuwa siku za nani?
Za Nuhu,
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu.
ndivyo itakavyokuwa hata Siku zake atakapokuja mwana wa nani?
Wa Adamu.
Hata mwana wa Adamu atakapokuja, siku hizo zinafananishwa na siku za nani? Siku za Nuhu. Endelea.
27 Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa,
Ndiyo. Watu walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakioa na kuolewa,
watu walikuwa wakioa na kuolewa,
hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina,
mpaka siku ile Nuhu alipoingia katika nini?
Safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote
Safina. Endelea. Gharika ikashuka na ikawaangamiza watu wote.
wote
Siku za nani zinafananishwa na siku za kuja mwana wa nani?
za Nuhu.
Mwana wa Adamu. Siku za Nuhu zilikuwaje, wapendwa? Unajua watu tunaishi katika maisha haya, tumechukulia wokovu, tumechukulia Ukristo kuwa jambo la mzaha, jambo la mzaha. Kanisani unakuja saa 5 Kristo anarudi. Zaka ya Mungu tunaiba, fitina kanisani tunaongoza. Siku hizi zinafananishwa na siku za nani? Za Nuhu. Kama ilivyokuwa hata katika Sodoma na Gomora, ndivyo inavyokuwa katika enzi hizi. Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuoana. Ghafla gharika ikafanya nini? Ikaja. Mwanzo 6 fungu la kwanza. Mwanzo 6 fungu lake la kwanza inasemaje? Mwanzo huyo
Mwanzo 6 aya ya kwanza Biblia inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nini?
pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Usoni pa nchi, wana wa kike wakazaliwa kwao. Endelea.
Aya ya pili Biblia inasema wana wa Mungu waliwaona hao binti
Wana wa Mungu wakawaona hao binti za nini?
za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliochaguliwa,
Kuwa ni nini? Kuwa ni wazuri. Wakajitwalia wake wowote waliofanyaje?
waliowachagua.
Waliowachagua. Yaani watu wa Mungu wakaona binti za wanadamu kuwa ni nini? Hamjambo kanisa.
Amen.
Wakaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Fungu la tatu nasema roho, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu.
Tena.
Hebu endelea.
Aya tatu Biblia inasema Bwana akasema,
Aha. Bwana akasema
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
roho yangu haitashindana na mwanadamu nini?
milele,
Haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Miaka ya mwanadamu ikapungua kutoka miaka 900. Just imagine kitambo watu walikuwa wanaishi miaka 900. Yaani unazaliwa unaishi miaka 900, my friend. Sasa ni ndoto. Unazaliwa unaishi miaka 600, unazaliwa unaishi miaka 500, 120, lakini kwa ajili ya dhambi miaka ikafanyaje? Ikapungua. Kwa hivyo kuishi maisha mafupi ni mojawapo ya matokeo ya nini? Ya dhambi. Wana wa Mungu wakaona ya kwamba binti za wanadamu wanapendeza machoni, wakajitwalia wake wowote. Dunia ikachanganyikiwa. Mungu akasema nafsi yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Tena.
Na ndivyo ilivyo siku za leo. Yaani watu wa Mungu wanatangamana na watu wa mataifa. Yoshua 23:13 anasema mataifa wamewekwa kwa mitego na tanzi, lakini sisi kama watu wa Mungu tuwe imara na tusimame kidete, sababu ulimwengu hauna amani na watu wa Mungu. Inasema Yoshua 23 fungu la 13.
Yoshua 23 fungu la 13 Biblia inasema 13 Biblia inasema jueni hakika ya kuwa Bwana
Yoshua 23:13.
ndiyo mwalimu.
Nasoma.
Biblia inasema jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu
Jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu
hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu,
hata wafukuza tena mataifa mbele ya macho yenu,
bali watakuwa mtego kwenu na tanzi
bali watakuwa kwenu mtego na nini?
Na tanzi.
Kumbe mataifa kwetu sisi watu wa Mungu ni mitego na nini? Na tanzi.
Na
Kulikuwa na kisa kimoja cha familia ya watu wa Mungu. Mji huu walikuwa ni mume na nani? Na mke. Bwana asifiwe. Mume na nini? Walikuwa wakiishi maisha ya ndoa yaliyo na amani. Ikaonekana mume aliyekuwa anafanya kazi sehemu ya mbali, tuko pamoja, na mke alikuwa anafanya kazi karibu na nyumbani. Sasa alikuwa anaenda akirudi, lakini mume alikuwa anakuja Ijumaa jioni na anaondoka Jumatatu asubuhi au Jumapili jioni, kumaanisha aliyokuwa anakuja ni kuona familia na sababu kwa ajili ya Sabato. Sasa siku moja ikaonekana ya kwamba kutokuwa uaminifu katika ndoa hiyo ikapotea. Sasa ikawa mama huyu akaanza kuwa anafanya mambo yasiyopasa katika ndoa, anakuwa anaisaliti ndoa yake. Sasa mume huyu alipokuwa anaenda akirudi, mlinda lango yule anaitwa wale walinda lango kwenye geti pale, akamwambia, baba, wakati unaondoka mama hufanya hili na hili na hili. Uaminifu ukapotea kwenye ndoa ile. Mzee akasema ya kwamba nitathibitisha mwenyewe. Ikawa ni desturi, akaenda kazini kama ilivyokuwa desturi yake. Siku moja akarudi kwa nyuma, akapata mke wake hayupo. Mke wake hayupo. Ilikuwa ni usiku wa manane. Kweli akathibitisha ya kwamba mke wake hayupo. Akapandwa na ghadhabu sana, akajawa na hasira chungu nzima, akaghadhabika na akasema, leo ninamuua mtu. Akasema leo ninamuua nini? Ninamuua mtu. Mada ya mahubiri yangu ni kwamba ningelijua. Akasema leo ninamuua mtu. Akachukua silaha, akamuuliza mama huyu huenda wapi? Akamwambia, mnajua Danguro, mahali kuna anasa, ukahaba, ulevi unafanyika pale. Mzee huyu akaenda pale, kulikuwa kumejaa watu wanacheza wangapi? Wangapi? Wawili wawili kwenye klabu pale, watu wamejaa wanacheza. Mzee huyu akaenda pale, akapitia lango la nyuma, akapata kuna watu wanaitwa bouncers. Alipopata bouncers, hauruhusiwi kuingia ndani kama hauna kiingilio. Wakamwambia, mzee, unatafuta nini? Ana mapanga. Akasema kuna mtu humu ndani ana mke. Ana mke nani? Ana mke wangu, na nikimpata ninaua nani? Ninaua mtu. Hao wakashangaa. Mzee hakuruhusiwa kuingia ndani. Hawa bouncers wakamwambia, tulia, tuangalie mke wako tumlete. Hata wajaambiwa jina la mke, hao bouncers wakaingia ndani, nyimbo zinacheza, anasa inaendelea, watu wanafanya vileo na anasa, muziki unaimba. Wakaenda kwa mtu anaitwa DJ, wakachukua kipaza sauti. Watu wamejaa kwenye chumba kile, wanacheza wangapi? Hey, wawili wawili wanacheza. Wakashika kipaza sauti wakasema, wapendwa, tulia kwanza. Muziki ukatulizwa. Yule akasema, humu ndani kuna mtu ana mke wa nani? Ana mke wa mtu, na mwenyewe yuko kwenye lango la wapi? Lango la nyuma, na amesema akimpata leo anaua nini? Mtu. Kwa hivyo kama ni wewe, toka na mlango wa nini? Wa mbele. Na kuambia wapendwa, walitoka wote, kumaanisha ya kwamba hakuna yule aliyekuwa na nani? Na mke wake. Wapendwa, uaminifu ulienda wapi? Uaminifu katika ndoa zetu ulienda wapi? Siku za kuja mwana wa Adamu zinafananishwa na kuja kwake mwana, zinafananishwa na siku za nani? Za Nuhu. Watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuoana. Ghafla gharika ikaja. Siku za mwana wa Adamu, wapendwa, itakuwa ni maisha kama namna hii. Watu wanakula wanakunywa, watu wanaoa na kuoana. Ghafla mwana wa Adamu anafanya nini? Anakuja. Utasimama namna gani? Siku hiyo itakuwa ni siku ya kulia na kufanya nini? Na kusaga meno. Utasimamaje siku hiyo? Kuna watu tuko katika ndoa zetu, tunasaliti ndoa zetu. Mungu amekubariki na ndoa inasimama, Mmemcha Mungu, uaminifu unapotea. Mungu amekubariki na rasilimali, wewe ni tajiri, badala ya kusimama na kazi ya Mungu umepeleka kwenye anasa. When Christ will come, we will stand and we will answer. We will be accountable for everything in the church here. Wewe ni kulivunja kanisa la Mungu, wewe ni mfitini namba moja, lakini unakiri ya kwamba tunaenda kwa Yesu Kristo wa neema. Neema gani? When he will come, you will answer. Kristo anarudi upesi. Sijui wewe umejipanga namna gani? Mungu amekupa talanta, umfanyie kazi. Mungu amekubariki na kizazi. Mungu amekubariki, lakini katika kanisa la Mungu you are not supporting the gospel. When Christ will come, you will be accountable. You will be accountable if you are there splitting the church. Yaani kanisa linafarakana kwa ajili yako, my friend, Christ is coming. Wewe ni karibu na kanisa, kuingia katika ibada hauingii. Una sababu ambazo hazina msingi, na unamjua Kristo. Ujumbe wa Sabato unao, habari njema ya tumaini unalo. Biblia inasema hata ni heri usingelijua kuliko kuijua na kufanya nini na kuacha. When he will come, you will be accountable. Saa hii wanasema kanisani, vijana simama, hausimami. And you know very well that you are a youth. Kristo anasema ukinionea haya mbele ya watu, soma Mariko. Mariko 8:38. Ukinionea haya mbele ya watu, nami nitakuonea haya mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Baba yangu. Continue. Endelea.
Mariko 8
Wanasema akina mama karibu kwa nyimbo, you don't come. Amos simameni, you don't come. Even you are not sure that you are an amo in the church. Even you don't recognize your position in the church. The owner of the church is coming very soon. You will be accountable. Tutasimama kizimbani na tutajibu mashtaka. Utasema namna gani mbele ya Kristo? 8:38 Mariko.
nasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki kilichojaa uzinifu, kilichojaa dhambi,
na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinifu na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
hata mwana wa Adamu atakapokuja atakuonea haya.
atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Atakapokuja katika utukufu wa Baba yake na malaika nani? Watakatifu. Mungu amekubariki na talanta ya kuimba. Wewe ni mwimbaji mzuri, badala ya kutumia talanta hiyo kumwimbia, wewe ni mfitini. Kanisani wanakujua kuwa mtakatifu sana, kanisani wanakujua kuwa kiongozi mzuri sana, lakini pale nje umefarakana. Familia zetu hakuna amani. Kanisani tunajifanya Wakristo sana. Leo jaribu Ukristo wako. Mimi huwa nasema ni vyema leo tuna meza ya Bwana. Ni vizuri sana wanandoa wakitawadhana. Kuna mtu hata familia pale baba na mama hawaongei, wakifika kanisani wanajifanya Wakristo sana. Ukristo wetu udhihirike mpaka kanisani. Mama na baba kaeni pale mtawadhana, ni dhambi. Kuna mtu hata hajai muoshe mume wake mguu. What can you stand and advise couples in the church kama wewe hata kwako hakuna amani? Hakuna amani. What can you say in front of people? Utaambia watu nini? Wapendwa, Christ is coming. Kuna watu katika kanisa ni wenye kiburi, ni wenye kiburi, ni waoga. Wakisema jambo fulani they cannot do. Hata wenye viburi katika safina ya Kristo, katika mbingu mpya hawataingia wala hawana sehemu. Tunaambiwa katika wakati ule watu waliangamia bilioni 1.5. Hawa watu ni wachache. Hawa watu ni wachache. Watu waliangamia wakaokolewa watu wangapi? Watu 8. Kumaanisha wakati huo watu walikuwa wengi sana. Sasa hii takwimu inasema ya kwamba katika ulimwengu wa sasa watu tuko bilioni ngapi? Bilioni 8. Si ni bilioni 8? Kumaanisha wakati huo wa Nuhu watu walioangamia ni watu wengi sana. Wakaokolewa watu 8. Dunia sasa imechanganyikiwa. Watu hawaujui Ukristo wao. Hawaujui. Malaki 4:1. Watu hawaelewi ni mbona wako kanisani. Wengine walizaliwa wakaona Walizaliwa kanisani, wakajua tu wako kanisani. Mwingine aliona mama anaenda kanisani, akaenda kanisani. Wengine wanaona rafiki alienda kanisani, mwingine anaona mume wake amemleta kanisani. Lakini ufahamu Ukristo wako uko wapi? When Christ will come, you will ask. Utaulizwa na utasimama kizimbani na utajibu. Inasemaje?
Malaki 4:1 Biblia inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja,
Kwa maana siku ile ya Yesu inakuja na inawaka kama nini?
inawaka kama tanuru, tanuru,
Inawaka kama tanuru.
na watu wote wenye kiburi,
Na watu wote, kuna watu wenye kiburi sana.
nao wote watendao uovu,
Shikilia kwanza. Kuna watu katika kanisa la Mungu wana kiburi, you cannot tell him or her anything. Huwezi ukamwambia kitu chochote. Unawaambia mazoezi ya kwaya ni saa 3 kamili, kila mtu amefika kanisani. Yeye anakuja saa 6. Akikuja saa 6 Sabato pia yeye ni wa kwanza hapa anataka kuimba. Unaimba nini? Ukimwambia auimbe anasema naimba. What are you singing? Na wewe ni mwenye kiburi. You cannot listen to the people who are in the corridors of power and authority. You are not listening. Wewe ni mwenye kiburi. Tunaambiwa siku ile ya Bwana inakuja, bali wenye kiburi na nani? Wenye kiburi
nao wote watendao uovu
na wote watendao uovu
watakuwa makapi,
watakuwa nini?
makapi.
Watakuwa makapi. Tunaambiwa wakati ule wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Wakaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Mbona hawakusema wanaume? Yaani wanaume vijana walio kanisani, mumeona binti za wanadamu pale nje kuwa ni wazuri. Ulimwengu wa sasa umechanganyikiwa. Mwanamke amevua nguo atakuwa mbaya kwa mwanaume aliyekuwa timamu? Labda hauko sawa. Wana wa Mungu wakaona ya kwamba binti za wanadamu ni nini? Ni wazuri. Wakajitwalia wake wowote waliofanyaje? Waliowachagua. Matukio yake Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu nini? Milele. Maisha ya mwanadamu ikapungua mpaka 120, lakini wanadamu wakazidi kutenda mabaya mbele ya Mungu. Miaka ikapungua tena. Zaburi 90 fungu la 9. Miaka ikazidi kupungua. Ndio maana sasa tunaishi miaka 50, mtu anaaga. Tunaishi miaka 60, mtu amekata tamaa ya maisha. Inasemaje? Zaburi 90 fungu la 9.
Zaburi 90 fungu la 9 Biblia inasema,
90 fungu la 9 Zaburi. 90 fungu la 9 Zaburi.
Haifiki mwana.
Zaburi 90 fungu la ngapi?
Ndio. Fungu la 9 inasema, maana siku zote zimepita katika hasira yao, tumetowesha miaka yetu kama kite.
109 fungu la 9. Tumetowesha miaka yetu kama kite. Endelea.
Aya 10 Biblia inasema, siku za miaka yetu ni miaka 70.
Kwa ajili ya dhambi miaka ya mwanadamu ikapungua. Wanasema siku ya miaka yetu ni miaka mingapi?
70.
Miaka 70.
Na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Na ikiwa tuna nguvu sana miaka mingapi?
80.
80.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Na kiburi chake ni taabu na nini?
Na ubatili.
Na ubatili. Ayubu akasema ya kwamba maisha ya mtu aliyezaliwa na mwanamke ni machache, tena ni nini?
Maana chapiki ni
Ni ya taabu. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Watu wachache waliingia kwenye safina. Kristo anarudi mara ya pili. Anaporudi mara ya pili, swali ni kwamba umeiweka wapi hazina yako? Ukristo wako umesimama namna gani? Familia ambayo Mungu alikupa umesimama nayo namna gani? Utajiri ambao Mungu amekupa unautumikia namna gani? Ulimwengu wa wakati wa Nuhu ulikuwa umechanganyikiwa, ulikuwa umepotoka. Wanawake walikuwa hata hawamchi Mungu. Kipindi cha Sodoma na Gomora, dunia ilikuwa imejaa udhalimu, na ndivyo ilivyo na wakati wa sasa. Wewe umesimama namna gani? When Christ will come, everyone will stand na atajibu mashtaka. Wagalatia 6:5.
Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. We are not saved in groups nor families. We are not saved in groups. When Christ will come, you will stand as an individual and you will answer. Inasemaje? Wagalatia 6 mstari wa 5. Utasoma 5 alafu utasoma na mstari wake wa 7.
6:5 inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake
Maana kila mtu, kila nani? Kila mtu atachukua furushi lake.
kila mtu.
Soma.
7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi,
Msidanganyike. Mwenyezi Mungu hadhihakiwi.
hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote hapandacho mtu atafanya nini?
ndicho atakachovuna.
Ndicho atakachokivuna. Kama wewe ni mfitini kanisani, utavuna hiyo. Kama wewe unabidii katika kazi ya Mungu, kuna tokeo lake. Paulo alikuwa anazungumza na kanisa lililoko Korintho. Alipokuwa anazungumza na kanisa la Korintho, akasema namna hii. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 10. Akasema, mbona kuna faraka kati yenu? Mbona kuna migawanyiko katika kanisa? Mbona kuna fitina katika kanisa? Mbona kusema mimi ni wa fulani? Hapa naona kuna sijui kuna hapa, sijui kuna loa. Kuna nini ingine? Hati sana. Kuna wapi kwingine? Katika kanisa la Korintho watu walikuwa wamegawanyika. Na kugawanyika ile ya kweli katika kanisa. Lakini Paulo akawaambia namna hii, akasemaje?
Wakorintho wa kwanza 1:10. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
kwamba nyote mnene mamoja,
kwamba nyote mnene mamoja,
wala pasiwe kwenu faraka,
wala pasiwe kwenu faraka,
bali mhitimu katika nia moja na shauri moja.
wala muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe,
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na walio katika nyumbani mwa nini? Mwa Kloe,
ya kwamba iko fitina kwenu.
ya kwamba iko fitina.
Kwenu.
Wapendwa, Paulo anasema kama kuna jambo ambalo linagawanisha kanisa sana, linaleta farakano kanisani ni nini?
Fitina.
Ni nini?
Fitina.
Ni fitina. Kuna watu katika kanisa fitina ni namba ngapi? Yaani kijana akikosea, hao ndio wa kwanza kusambaza umbea. Mtu fulani akikosea katika kanisa, hao ndio wanakalisha vikao na kuwazungumza wale watu. Mbingu si ya watu kama hao. When Christ will come, tafuta mbingu ya kwako. Biblia inatuambia mbona iko fitina kati yenu? Mnaona kijana amepotea katika kanisa, baada ya kumwendea, badala ya kumwendea na kumsaidia, mnaketi vikao mkiwaongea, alafu natarajia yule kijana aje kanisani, hatakuja. Mnaona ndoa ya mtu ina misukosuko, badala ya kuwasaidia, mkazi ni kuwajadili. Yaani kuna watu unaweza dhania kwamba taaluma yao ni masengenyo. They are good in gossiping. Biblia inasema ya kwamba watu kama hao, just look for your own heaven. Wapendwa, Christ is coming very soon. And it is very soon than how you are expecting. Anakuja hivi karibuni. Swali ni kwamba umejipanga namna gani? Thawabu yako aliyo naye ni Kristo. Umejipanga namna gani? Kama wewe ni muoga, wanaita vijana hauji. Kristo anaangalia. Wanaita akina mama, you don't come. Kuna mikutano kanisani, you just come from near, you don't come. Kuna mtu alikuwa anaitwa Towashi, alikuwa anatoka mbali, anaenda maili zaidi ya 10 kumtafuta Kristo, kutafuta ubatizo. Wewe ni jirani ya kanisa tu, you don't come to church. Yesu alikuwa anatoka Kapernaumu, anaenda nchi ya Wagerasi, anaenda Kana, anaenda Bethlehemu, anarudi Nazareti kuhubiri, akatufia msalabani kwa ajili ya mimi na wewe. Wewe ni jirani ya kanisa tu, just coming from here to church, from your home to church, you don't come. Christ is coming. You have just lame excuses. Unasema, oh, nilikuwa mgonjwa sijui nini. Better you come and die in the church. God is there, He is knowing, He is capable of your health. Si ndiye anayetupa afya? Je, mbona una mashaka na Mungu? Si ana uwezo wa kukurudishia afya? Why don't you come to church? We just have lame excuses.
Kina Danieli walitolewa Babeli, walitolewa Yerusalemu, wakapelekwa Babeli kwa miguu kumtafuta Kristo, na wakawa waaminifu kwa Kristo mpaka kifo chao. Wewe uko hapa unacheza na Ukristo. Tunatanga katika dhambi without knowing Jesus is coming. Kristo anakuja. Sijui utasimamaje siku ile. How will you stand on that day? Moyo wangu unaniuma sana nikiona watu ambao wamemjua Kristo, wamebatizwa, wanafahamu maisha, wanaijua Sabato, sheria ya Mungu tunaijua, lakini tunaivunja. Yaani ni kama nguruwe aliyeoshwa na anarudi wapi? Matopeni. Christ is coming. And our Christ is faithful, is God of the second chance. Mungu wetu ni mwaminifu. Iwapo utakubali na kuungama, yeye ni mwaminifu. Ukikataa, wokovu unapokuja, never postpone your salvation. Never. Ufunuo 21:8. 28, 21:8. Soma 21:8. Ufunuo 21:8.
Inasema, bali waoga
Inasema kumbe bali waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi, nao waabuduo sanamu na waongo wote,
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu zao ni katika lile ziwa liwakalo nini?
Moto.
Liwakalo moto. Katika ulimwengu huu wapendwa, hakuna uhuru. Fanya hima uingie katika safina ya Mungu. Fanya hima uwe miongoni mwa wale 8 walioupata wokovu. Katika ulimwengu hakuna usalama. 20:15, 22:15, Ufunuo yule yule. Katika dunia huko nje hakuna amani. Katika dunia huko nje hakuna uzuri. Fanya hima uingie katika safina ya nani? Safina ya Mungu. Anasemaje?
22:15 Ufunuo.
Huko nje wapendwa, ingia katika kanisa la Mungu.
Huko nje wako mbwa,
Kumbe huko nje wako nini?
wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na wao waabuduo sanamu, sanamu huko nje.
Wako mbwa, wako wachawi, wako wazinzi na wauaji, nao waabuduo nini? Wako wapi? Wako huko nje. Fanya hima uingie katika safina ya nani? Safina ya Mungu. Wakati huu kama ilivyokuwa wakati wa gharika, ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa na wakati huu. Watu wachache watafanya nini? Wataokolewa. Fanya hima uwe miongoni mwa wale wachache. Kumbuka ni wengi wameitwa, bali wachache wamefanya nini? Wameteuliwa. Kuwa miongoni mwa wale wateule. Ninapomalizia ni kwamba leo tunaenda kuwa na meza ya Bwana. Kuna watu wana desturi, ikifika meza ya Bwana wakiomba ombi la mwisho pap, ndio hao wanaenda. Vijana wamejikakamua, wametengeneza lunch hapo. Ukiona tu mtu amevaa begi anaenda. Christ is coming. He will ask you. Better, better, better hata ungekuja, so what? Mbona umekuja sasa kufanya nini? Sabato ilianza jana, inaisha jioni. Wewe unaenda kufanya nini? Alafu unakiri ya kwamba wewe ni Mkristo, twende kwa Yesu. Yesu mgani unaenda? Yet you are there claiming that you are a Christian. Jesus is coming. Na atauliza maswali, utasimama kizimbani na utajibu. Leo tuna Pasaka. Kristo anasema asiyefanya hivi hana shirika. Tuko hapa tu, twende kwa Yesu, mimi nawe. Yesu mgani? Wakati maagizo yake tumeyakataa, ushirika na yeye tumekataa, sabato yake unakuja saa 5, saa 7 umeenda, you don't come back. Then yet you claim that you are a Christian. Unaenda tu kufanya fitina pale nje, kufanya anasa, vijana kutazama mipira. And for your information, the first football pitch, uwanja wa kwanza wa michezo ulitumika kuua nani? Kuua Wakristo. Wakati wa kina John Huss, John Wesley, uwanja wa kwanza wa michezo ulitumika kuua Wakristo. Walikuwa wanawaachilia Wakristo, wanaenda pale, wakina mama wana watoto wadogo wachanga wa kunyonyesha, wanaachilia simba, wanaenda wanawala.
Wakristo katika zama za giza, lakini walisimama imara na Ukristo. Ufunuo 2:8, Ufunuo 2:10. Biblia inauliza ni nani atakayekuwa mwaminifu hata nini? Hata kufa. Unaona tu kifo ndio hiki. Je, unaweza ukasimama imara ukaitetea wokovu ama utaisaliti ukweli unaojua? Christ is coming. Anasemaje?
Ufunuo 2:10. Usiogope mambo yatakayokupata.
Yesu anasema usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani,
Tazama, yule ibilisi atawatia baadhi yenu wapi?
gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Gerezani, ili mjaribiwe. Hey. Nanyi mtakuwa na dhiki siku ngapi?
Siku 10.
Siku 10.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Lakini uwe mwaminifu hata nini?
hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa.
nami nitakupa taji ya uzima.
Wangapi watakuwa mwaminifu? Kama vile Yusufu, mpaka Farao akasema tumpata wapi mtu kama nani? Kama huyu. Nani atakayekuwa mwaminifu hata kufa? Katika kanisa la Mungu, Mungu akiwa katika hekalu la mbinguni akitazama atasema mwanangu mwaminifu. Je, ni nani atakayekuwa mwaminifu hata nini? Hata kufa. Tunaelekea katika kipindi cha watakaposimamisha sheria ya ibada ya Jumapili. Ni nani atakayekuwa mwaminifu hata nini? Hata kufa. Kuutetea ukweli ule unaojua. Tumekuwa Wakristo tangia watoto, wengine wamezaliwa kanisani, umelelewa ukijua ukweli, umelelewa ukijua Sabato. Je, utakuwa mwaminifu hata kufa kuutetea ukweli unaojua? Wapendwa, salvation is there. Ni sisi tuukubali ama tuukatae. If you are there, wewe mwenyewe unajua uko wapi. Kuna msemo Kristo alitoa ya magugu na ngano. Wote wako wapi? Si wapo kanisani? Wewe ukikaa pale unajua tu yenyewe hata wakihubiri yenyewe hii mbingu kuenda ni ngumu. You just know yourself. Unajua where you lie. Sisi kama watumishi wa Mungu hatuna uwezo wa kutenga ngano na nini na magugu. Kristo anasema tuyaache yote yakomae pamoja mpaka wakati wa nini? Wa mavuno. Atakapokuja wakati imekomaa ndio utabainisha kwamba hii ni ngano, hii ni nini? Magugu. Wanasema uking'oa sahi magugu, ngano itafanyaje? Itakufa. Christ himself will come to reap. He is coming to reap whatever he sowed. Atakuja kuvuna. Sijui wewe utakuwa upande gani. Sijui ukikaa pale unajua wewe ni ngano ama wewe ni magugu. Kama unalifarakanisha kanisa unalijua, unajua mwenyewe. Kama wewe ni mfitini unajua mwenyewe. Leo tuna meza ya Bwana. Fanya uisho upya wewe na Kristo. Kuna mahitaji tunahitaji Kristo atufanyie. Kuna wale wana misukosuko katika ndoa, unahitaji ndoa yako imarike, lakini hutaki kuwa na ushirika na Kristo, itaimarika namna gani? Kuna vijana hata hawajabatizwa, wakifanya wito wa ubatizo, they don't want to be baptized. They are just there tarmacking in sin, tarmacking in the world. Christ is coming. Kristo anarudi. And everyone will answer. Hata pia mimi nitajibu. Pia nami naomba Mungu sana atakapokuja niwe miongoni mwa wale watakaoshika matawi ya mitende mikononi, wakiwa na mavazi meupe, wakiuimba wimbo wa Musa na nani?
Na mwana kondoo.
Na mwana kondoo. Sijui kama ni tamanio lako. Unamhitaji Kristo katika maisha yako. Naomba tusimame na huu wimbo, yanipasa kuwa naye. Nong'oneza na moyo wako. Unajua ya kwamba yenyewe hata wakihubiri mimi ndiye nalifarakanisha kanisa. Hata wakihubiri mimi ndiye nafanya fitina kanisani, vijana hawapo. Unajua hata wakihubiri mimi ndiye navunja ndoa za watu. Unajua hata wakihubiri mimi ndiye nafanya hivi na hivi. Kristo is our God of second chance. Nong'oneza na moyo wako. Kama unahitaji ombi maalum, utapiga hatua uje hapo mbele tuombe pamoja. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu. Imba.
Yanipasa kuwa naye Mwokozi.
Ana lakini Kristo mbinguni ananakili. Malaki anasema waliomcha Bwana walisemezana wao kwa wao wao, na Mungu mbinguni akasikiliza, na kitabu cha ukumbusho kikafanyaje? Kikaandikwa. God is taking the records. Iwapo unahitaji ombi maalum, piga hatua uje mbele. Usije ukamwangalia ndugu yako, ukamwangalia baba yako, hana mbingu ya kukupeleka. Usimwangalie mzee wa kanisa, usimwangalie rafiki, usimwangalie mke wako, piga hatua uje. Kristo mbinguni anajua haja zetu. Wewe uko kijana pale unakumbana na jambo fulani katika maisha, anaye uwezo wa kukuokoa na kukunusuru ni Kristo. Uko pale unapitia changamoto fulani katika maisha, unahitaji kupata nafuu, aliye na uwezo ni Kristo. Piga hatua ya imani uje. Kristo anakuhitaji sana. Alikufia msalabani akalia, alienda mzeituni akaomba, akatondokwa jasho la damu kwa ajili yako na mimi tupate ukombozi. Anasema mwanangu, njoo. Najua muda si mrefu kuna mikutano itafanyika, kutatokea na hitaji la ubatizo. Unahitaji ya kwamba Mungu, ikiwezekana mimi mwanao nakuja. Unahitaji kufanya uisho wewe na Mungu wako kwa kupitia njia ya ubatizo, hata kama si leo ama wakati mwingine unahitaji ubatizo. Njoo tuombe pamoja na wewe. Kristo anakuhitaji. Mbinguni anafurahia, anasema mwanangu, mwanangu njoo. Kule duniani, kule ulimwenguni hakuna raha. Raha iko kwa Yesu. Wapendwa, Christ is coming very soon. And I repeat, Christ is coming very soon. You don't know what will happen in the next minute. You don't know. You never know what will happen in the next minute. Serve the Lord while you're still alive. Serve the Lord while you still have the energy to proclaim his word. People are out there wanatamani this chance, even standing like the way umesimama pale. Wanatamani wito kama huu utolewe, hawaoni. Na siku zinakuja, tunaambiwa na Nabii Amosi ya kwamba kutakuwa na njaa ya neno. Siku zinakuja, nyinyi ambao mmesimama mtakuwa mashahidi. Watu watatamani fursa kama hizi, hazitakuwepo. Wale ambao mmekuja, Mungu awabariki sana. Mimi sijui haja zenu, sijui shida zenu, lakini kwa kuwa umeukubali wito, yuko Mungu mbinguni ambaye anashughulikia haja zetu. Mubarikiwe sana tunapoenda kuomba. Nawe nong'oneza na Mungu wako, nong'oneza na Mungu wako, mwambie Mungu, nahitaji unifanyie hili, nahitaji unifanyie hili. Labda unataka kuomba kwa ajili ya ndugu yako fulani, unahitaji ombi kwa ajili ya familia fulani, Mungu ainusuru, kwa ajili ya mtoto wako. Wasilisha ombi hilo kwa Mungu. Na baada ya pale kuna Pasaka leo. Tutakapoenda kutawadhana, nong'oneza na Mungu wako, fanya ushirika naye, naye atatembea pamoja nawe. Tunaomba. Baba Mungu uishiye milele, tunasema ni asanti sabato ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya mengi mema unayotutendea katika maisha yetu. Ulimwenguni kumejaa uovu, ulimwenguni kumejaa udhalimu, ulimwenguni hakufai tena kwa watu wako. Mungu, tunaomba ya kwamba uteremke utuchukue nyumbani. Tunakushukuru kwa yote, kwa ukarimu, kwa upendo na kwa uhai unayotupa sisi watu wako. Hatuna budi ila kukurudishia shukrani. Hatujui hata tuseme nini Mungu, lakini sifa, shukrani na utukufu wacha zirudi kwa jina lako. Tazama mama huyu amekuja, kijana huyu, baba huyu, mtoto huyu, wote wakiwa na mahitaji mbalimbali. Mimi mtumishi wako siyafahamu, lakini Roho wako unapozuru watu wengine usiwasahau Mungu Baba. Kuna yule anahitaji ndoa yake iweze kuimarika. Kuna yule anahitaji watoto wake waweze kubadilika. Kuna yule anahitaji ya kwamba aweze kunyooka na kukutendea kazi katika hekalu lako. Kuna yule anahitaji awe mwaminifu, ameweza kukuibia zaka na sadaka, simama pamoja naye. Kuna wale wanahitaji Uisho mpya. Kuna wale wanahitaji ubatizo utakapotokea waweze kusimama na kuitetea kweli yako. Kuna wale wamerudi nyuma katika imani, wanakuhitaji utembee pamoja nao. Mungu Baba, tunakulilia sisi uwe ni wenye dhambi, tunaomba ya kwamba utusafishe na udhalimu wote, utuoshe kenye kenye na utukubalike, utukubali na tudhihirike miguuni pako. Baba Mungu, hatukuamrishi ila tunakuomba kwa moyo mkunjufu, tunakulilia Mungu Baba, uturehemu, tusamehe dhambi zetu, futa majina yetu kwenye kitabu cha mauti na utukumbuke katika ufalme wako. Huenda ukawa tumetenda mengi yasiyopasa katika juma zima, tumetenda mbali na upendo wako, tumekuwa tukilifarakanisha kanisa. Siku ya leo tunakuomba msamaha. Tunapoenda kukutana nawe kwa njia ya Pasaka, jibu haja zetu, jibu matamanio ya moyo wetu, na kila mmoja baada ya haya aseme hakika Mungu umekutana na mahitaji yetu. Mungu Baba, usije ukatuaibisha, tukumbuke wote katika ufalme wako. Kuna wengine wanatamani wangelikuwa hapa siku ya leo, lakini hawajaweza kwa sababu moja au nyingine. Mungu Baba, watembelee. Mungu Baba, jibu mahitaji ya mioyo yao. Walio hospitalini hawawezi, wengine wako hapa na wanaugua nyama ya miili yao. Mungu Baba, nyosha mkono wako wa uponyaji, turehemu kila mmoja, mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu. Tunapoanza kuota nyingine, hebu tuanze pamoja nao. Tunapoanza juma lingine, tuanze pamoja nao. Tusamehe makosa yetu. Ninayenena si mkamilifu, ninayenena pia nami ni mwenye dhambi. Katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Mungu Baba, nishushe, ninyenyekeze, nifiche chini ya mbawa zako, na kwa kupitia mimi jina lako litukuke na sifa na shukrani zirudi kwa jina lako. Mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu. Kuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa kuwa ni mwaminifu, unajibu dua zetu na mahitaji yetu. Iwapo kuna ombi lolote sijalitaja na nina manufaa kwa maisha ya kila mmoja wetu na nihitaji kula kanisa hili, Roho wako atuombee kule uliko kwenye kiti chako cha enzi. Mapenzi yako yatendeke, ufalme wako uje, kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa na kushinda mauti, tunaomba kwa imani.